Walimu wamekuja hapa kujengewa uwezo kwa ajili ya kuboresha mbinu za ufundishaji na ujifunzaji wa somo la hisabati, kwa sababu somo hili ni moja ya masomo ambayo yamekuwa yakifanya vibaya katika matokeo ya mitihani mbalimbali ya taifa katika manispaa yetu ya Singida.
Naamini nyie ni walimu mahiri wa somo la hisabati na mnajua wazi kwamba somo la hisabati hatufanyi vizuri. Kwa hiyo tunaamini mafunzo haya yatakuwa ni chachu kwa ajili ya kuinyanyua halmashauri ya manispaa ya Singida. Niwaombe sana katika mafunzo haya mzingatie yote mtakayofundishwa ili muende kuyatumia kule, na ukifika shuleni basi usibaki na ujuzi wako, sambaza ujuzi huo kwa walimu wengine wa hisabati, kwa sababu naamini wewe ni mwalimu wa darasa fulani, lakini kuna walimu wa hisabati wengine ambao hawakupata fursa ya kuja hapa.
Tutakuwa hapa kwa siku tatu, maana yake tunataka kuona ushiriki wa kila mmoja, ili mwisho wa siku, baada ya siku tatu mkiondoka, tuwe tumepata mwarobaini wa kwenda kutatua changamoto ya ufundishaji wa somo la hisabati kwenye shule zetu tunazofanyia kazi. Sasa tukitoka hapa tukafute yale madhambi, tufanye kazi kweli kweli. Si tunaelewana ndugu zangu eh? Yanatamani kuona sisi Singida tunafanya vizuri kwenye somo la hisabati hata kitaifa, na hili linawezekana, na niwatakie mabadiliko makubwa kupitia mafunzo haya, hii workshop ya siku tatu, ili tukitoka hapa twende tukawanue vizuri wanafunzi wetu ambao sisi ndio wanaotutegemea. Naomba nitamke rasmi kwamba kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa halmashauri ya manispaa ya Singida, mafunzo haya ya kujengeana uwezo katika somo la hisabati kwa elimu ya awali na msingi nimeyafungua rasmi. Asanteni.
Mafunzo haya yatatusaidia sisi walimu pia kuwasaidia watoto kujua mbinu mbalimbali za kujifunza, kwa sababu tuko walimu wengi na kila mwalimu ana njia na mbinu zake. Kwa hiyo tutapata mawanda mapana kupitia wenzetu kujua vitu vingi vya kihisabati na vyepesi kuwasaidia wanafunzi.
Tumeitwa kwenye mafunzo haya kwa ajili ya kupata ujuzi, kuongeza maarifa mapya, na tunaamini kwamba walimu tukikaa muda mrefu bila kupata mafunzo kama haya, mara nyingi tunaanza kuwa butu. Kwa hiyo kwa mafunzo haya tunaamini kwamba tunaenda kufanya vizuri, watoto wetu watatuelewa vizuri na watafanya vizuri katika somo hili la hisabati. Kama mnavyojua, somo la hisabati limekuwa ni tatizo kidogo kitaifa na sio manispaa ya Singida tu. Kwa hiyo nchi nzima tunatendesha mafunzo haya, tunapewa mafunzo haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanafaulu vizuri somo la hisabati. Kwa hiyo sisi tunaenda kuwa chachu kuenda kuwawezesha wenzetu, kuwashirikisha ili tutumie njia za kisasa zaidi na njia zilizoboreshwa ambazo zinamfanya mwanafunzi aelewe somo la hisabati kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo mafunzo haya tumeyapokea positively kabisa kwamba walimu sasa wa hisabati tunaenda kufundisha kuleta matokeo makubwa ambayo taifa linayatarajia na ambayo tutapata baadaye walimu wa hisabati ambao watakuja kufundisha badala yetu.
Tunashukuru mpango huu wa shirika la mafunzo bora au elimu bora ambao wanaendelea kutupatia. Tunapata mafunzo na uzoefu mzuri zaidi na kubadilishana mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi wetu waweze kufaulu somo la hisabati.
Sasa matarajio sasa ya kwenu nyie walimu ambaye mkimaliza.
Matarajio, sisi tunatarajia ufaulu ulio mzuri na ulio makini kwa watoto wetu, na sisi walimu pia tumeshapata uzoefu mzuri, tutalifundisha vizuri kwa mbinu ambazo tumezipata, zinaendelea kutunoa zaidi katika ufundishaji na uwezeshaji wa kufundisha kwa kila siku, na zana nzuri ambazo ziko imara na mbinu nzuri, tutaendelea kuwafundisha watoto wetu waendelee kuona somo la hisabati ni somo ambalo ndo msingi wa kila jambo.